Kwa majina naitwa Ali Mngwaya, ni afisa misitu wa wilaya Same. Mabadiliko ya tabia nchi na kwenye sekta ya misitu, uhusiano wake ni mkubwa sana, kwa sababu unapozungumza mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya misimu na hali ya hewa kutokana na shughuli za kibinadamu. Na sehemu kubwa sana shughuli za kibinadamu ambayo tunazungumza hapa ni ukataji wa miti pamoja na shughuli nyingine, lakini hasa ukataji wa miti ambao kwa kiasi kikubwa unaongeza hewa ukaa kwenye anga la dunia. Kwa hiyo hewa ukaa inapoongezeka, maana yake ni kwamba unaifanya dunia na kuona ina uwezo wake wa kupunguza joto katika dunia unakuwa mdogo. Kwa hiyo sehemu kubwa ya joto inabaki duniani. Kwa hiyo uhusiano mkubwa uliopo kati ya mabadiliko ya tabia nchi na ukataji wa miti ni kwamba kila tunapoendelea kukata miti kwa kiasi kikubwa, maana yake ni kwamba kunakuwa na kiasi kikubwa cha hewa ukaa ambayo inabaki kwenye anga ya dunia, ile anga ya chini, na inapelekea mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo uhusiano ni mkubwa, na tumekuwa tukiwaambia wananchi mara kwa mara kwenye hilo, tukijitahidi kutoa elimu, kuwajulisha ili kupunguza ukataji wa miti na kwa kiasi fulani, kwa njia moja au nyingine tupunguze athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kuelewa wananchi kwenye masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na uendelevu wa masuala ya misitu na mazingira ni mkubwa niseme. Lakini tatizo kubwa ambalo tumekuwa tukilipata kwa nchi zetu hizi za Kiafrika ni kuhamisha ule uelewa kwenda kwenye uhalisia. Unakuta na mwananchi unampa elimu leo, unamuelewesha, lakini sasa ukifanya kile kitu practical ndio changamoto. Unamwambia kwamba ukikata mti ukikata miti inapelekea kuongezeka kwa hewa ukaa ya dunia, itapeleka kwa joto la dunia kuongezeka, mabadiliko ya tabia nchi, athari ya mabadiliko ya tabia nchi zikawa kubwa, na anakuelewa, lakini kesho anaweza kufanya kitendo kile kile. Na mara nyingi watu hawa, tatizo kubwa ni kwamba uwezo wao wa kifedha sio mkubwa. Uwezo wao wa kifedha ni mdogo, kwa hiyo wamekuwa wakitumia sekta rasilimali za misitu na miti kwa ajili ya kuongeza kipato chao. Kwa hiyo uelewa kwa ujumla ni mkubwa, lakini shida kubwa inayoonekana hapa ni kuhamisha ule uelewa kwenda uhalisia. Ni kitu ambacho tumekuwa tukipigana kama wilaya kujaribu kuweza kuwaelewesha na kuweza kurudia na kurudia kuona kwamba hizi athari zinaweza ni kubwa na zitakuja kurudi kwao. Wanatuelewa baadhi ya wachache, lakini wengine bado imekuwa changamoto. Tunaendelea, mwisho wa siku tunaona tukafika pale tunapotarajia. Wilaya kama wilaya ina mikakati mingi. Zaidi ya mikakati hii inalenga katika kurudisha ule uoto wa asili uliopotea. Na mikakati hii imekuwa ikifanya wilaya kama wilaya, lakini pili ni kupitia wadau mbalimbali. Na tuseme kama wilaya yenyewe inajitahidi kadri iwezavyo kuhakikisha kwamba miti inaoteshwa, na hasa kupitia programu ya taifa ambayo ni ya kuotesha miti milioni 1.500,000 kila mwaka. Tumekuwa tukijitahidi kwenye hilo. Kwa mfano wilaya sasa hivi kushirikiana na TFS ina vitalu vyake yenyewe vya miti ambayo imekuwa ikitoa miti ile kwa wananchi bure. Zaidi kwa mwaka tunazalisha zaidi karibu miti 700,000 800,000 kwa kila mwaka. Na miti ile ikiwa ikitolewa kama mchango kwenye ile zoezi la upandaji wa miti ya zaidi ya milioni 1.500,000. Lakini pili tuna wadau mbalimbali wa taasisi za serikali kama TFS kama nilivyosema, lakini pia kuna mfuko wa misitu Tanzania TAF, nao pia wamekuwa wakitusaidia kupitia miradi yao. Kwa mwaka huu peke yao wamechangia zaidi ya miti karibu miti 200,000 kwenye zoezi letu kupitia mradi wao kwenye shule za msingi. Ukiachia hapo tuna tupitia taasisi zisizo za serikali. Taasisi za serikali kama SMECAO, tuna TD, tuna Floresta na taasisi zingine pia kwa kiasi kikubwa sana wamekuwa wakitusaidia kuweza kuongeza ule kiasi cha miti na kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali. Lakini wakati mwingine ni kupitia elimu. Tumekuwa tukijitahidi kutoa elimu kwa wananchi. Tuna mpango wa kuhakikisha kwamba kila kwenye vikao vyote vya kwenye level ya kata, kwa maana ODC, kwamba tunakuwa na agenda rasmi, agenda ya uhifadhi wa mazingira, na hii inasaidia kuweza kuwakumbusha wananchi, hasa viongozi wale kwenye vikao vya ODC, na wao wanakwenda kupeleka chini kwenye vikao vya vijiji. Kwa hiyo hiyo ni mikakati ambayo, lakini pia ikifeli yote hiyo, sababu tuseme hiyo ni hatua ya mwisho, yote ikifeli hiyo, kama wilaya kupitia wataalamu wake wa misitu imekuwa ikitumia sasa sheria mama, sheria ya misitu namba 18 mwaka 2002 kwa wale ambao zile hatua ambao wamekuwa kwa kiasi fulani wamekuwa wakichangia uharibifu wa misitu na mazingira. Lakini pia tuna sheria ndogo ndogo za halmashauri, sheria ya misitu, sheria ya hifadhi ya mazingira ya halmashauri ya mwaka 2010, lakini tuna nyingine ambayo tume update sasa hivi inategemea kusainiwa hivi karibuni, nayo pia inasaidia kama mkakati wa kuhakikisha kwamba uharibifu unakuwa mdogo kupitia usimamia kwa wale ambao wamekuwa wamefanya uhalifu wa uharibifu wa mazingira. Sema tu kwamba mimi nitoe wito kwa wananchi wa wilaya Same, lakini pia wananchi na maeneo mengine, ni kwamba tutambue mabadiliko ya tabia nchi, athari zake ni kubwa. Athari zake ni kubwa na inawezekana kabisa unaweza usizione au ukashindwa kutambua Athari zinazotokea sasa na kile ambacho wanakifanya. Kutoa tu mfano, kwa mfano wilaya ya Same sasa hizi moja ya changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni ya wanyama pori kutoka msituni kuja kwenye kuharibu mashamba. Inawezekana wananchi hawaelewi uhusiano uliopo kati ya wanyama kutoka kwenye mapori yao kuja huku, lakini kwa kiasi kubwa pia imechangiwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tujiulize, miaka 20 30 iliyopita hawa wanyama walikuwa mapolini, walikuwa wanakuja? Jibu ni hapana. Kwa sababu kwa nini walikuwa hawaji? Ni kwa sababu kila kitu kulikuwa kwenye maeneo yao. Kulikuwa na maji, kulikuwa na mazao, mamini miti ambayo wanaipenda, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo kimsingi imesababishwa na sisi binadamu wenyewe, kama nilipoeleza hapo awali, nakuta kwamba vile vitu kule havipo mapolini. Kwa hiyo wanalazimika kuja huku sasa tulipo sisi. Sasa binadamu tunajisahau, tunashindwa kuelewa kwamba kitendo hichi kinachofanyika sasa hivi kimesababishwa na sisi wenyewe. Laiti kama wanyama wangekuwa na uwezo wa kuongea wangetuambia na kutukumbusha. Kwa hiyo niseme tu kwamba tubadilike, lakini pia tujitahidi kuotesha miti. Tumekuwa tukifanya program za mara kwa mara, tumekuwa tukitoa miti bure, tuna kitalu chetu cha Mwembe cha halmashauri kinatoa miti bure, kuna vitalu vya TFS. Unapoona kwamba mvua zinanyesha, kama mwananchi wa wilaya Same, nenda kachukue miti kaoteshe. Lakini kingine ni kwamba tujitahidi kadri tuwezavyo tujiepushe na matukio ya uharibifu wa mazingira. Na shida na hii imesababishwa kwa sababu watu wanaona kwamba ni njia rahisi ya kuweza kujipatia kipato. Mtu anaweza akaenda kukata mti akiamini anachoma mkaa ili apate hela ya haraka, lakini ule mti una miaka zaidi ya miaka 30 au 40 kukaa pale. Kama angeuacha ongeza, utakusaidia wewe, lakini utamsaidia na kizazi kijacho cha baadaye. Tuiangalie Same yetu iliyoko sasa na Same ya miaka 10 iliyopita. Ni wazi kwamba ni tofauti. Tuangalie maeneo yetu ya karibu, tuna misitu ya Vumari, tuna misitu ya Chambogo na kadhalika. Je, miaka 10 20 iliyopita ilikuwa hivi? Jibu hapana. Nani amefanya mabadiliko haya? Ni sisi wenyewe. Tuna mapori yetu yaliyo Ruvu na maeneo mengine. Uharibifu ni mkubwa, lakini yote hayo yanaweza kaanza na sisi wenyewe. Kama tutabadilika, hayo maeneo yatakuwa salama. Na mwisho pia, kama nilivyosema, tujitahidi kuwa na shughuli mbadala. Tuondoe akili yetu kwamba tutapata fedha kupitia miti, kupata fedha kupitia mapori yetu. Kuna shughuli nyingi za mbadala, wa mifugaji, sijui na biashara ndogo ndogo. Kama tutajikita huko na tukiona kwamba, tukiamini kwamba mabadiliko haya yana athari kwetu na vizazi vijavyo, vizazi vyetu vijavyo, basi naamini kwamba tutabadilika na tutaacha hizo shughuli zake za kupata kipato kupitia misitu, tutakwenda kwenye eneo lingine za kufanya shughuli ndogo ndogo ili kujiongezea kipato.